Yes, uhali gani mtazamaji wa Bona TV, karibu tena katika kilinge cha kimichezo. E bwana, siku ya jana baada ya tamasha kubwa la kihistoria kwa wekundu wa Msimbazi Simba kutarabaika, ni kana maana Simba Sports Club wamekuwa ni desturi yao kufanya tamasha hili la Simba Day, lakini siku ya nyuma yake ilikuwa ni Young Africans kufanya tamasha lao, lakini nalo pia lilifaana kweli kweli, na kila mtu aliweza kwa nafasi yake, na kila mtu amekuwa akicomment mambo mengi ambayo yalitokea katika haya matamasha mawili. Lakini kubwa zaidi katika tamasha la jana la Simba, kitu cha kwanza kufanyika ilikuwepo ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi hicho Bwana Ahmed Ally kwenda kutumbuiza ama kuburudisha kwa ajili ya kuwatambulisha wachezaji kwa mara ya kwanza toka alivyojiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa meneja wa klabu hiyo. Na baada ya kufanya hivyo bwana, asubuhi yake sasa meneja wa habari wa mawasiliano ya kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally amekuwa akiposti mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yanahusu klabu hiyo, lakini pia na moja ya mambo ambayo alikuwa anaposti ni yale ambayo yalitokea siku ya jana. Sasa hiyo bwana ikamfanya msemaji wa kikosi cha Young Africans ambaye kwa sasa yupo kifungoni Bwana Haji Sunday Manara naye pia kuposti mambo yake. Kama unavyojua, Haji Sunday Manara miaka michache iliyopita alikuwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na alihudumu hapo kwa muda kadhaa hivi, lakini akaondoka kutokana na mambo mbalimbali ambayo yalitokea. Lakini na yeye inakumbuka kwamba katika Simba Day zilizopita alikuwa akisimama kama MC ama mburudishaji katika Simba Day hizo, lakini watu wakawa wanasubiri sasa Haji Sunday Manara atakuja kucomment kitu gani kuhusiana na kile ambacho amekifanya Bwana Ahmed Ally. Comment za Haji Sunday Manara kidogo zilikuwa kwenye kukosoa mambo mbalimbali ambayo yalitokea siku hiyo. Moja ya jambo ambalo alikuwa anaandika katika caption zake ni kuhusu lile swala ambalo alikuwa anamtambulisha mchezaji mpya kikosi cha Simba Sports Club Devejic, ambaye alikuwa anatambulishwa na meneja wa habari ya kikosi hicho Bwana Ahmed Ally. Alikuwa akimuita kwamba mzungu huyo, mzungu huyo, na mwishoni akamalizia kwamba hatujamaliza, hatujamaliza. Bwana Haji Sunday Manara amekuwa akitumia hiyo kama ni fimbo ya kwenda kumchapia Bwana Ahmed Ally. Sasa usiku wa leo sasa Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika ujumbe. Hii ni kutokana kwa muda mrefu Haji Sunday Manara kukosoa mambo mengi na kumshutumu kwa mambo mengi Bwana Ahmed Ally. Ujumbe huo bwana ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Post hiyo bwana ilikuwa inasomeka kama ifuatavyo: mimi kufanya Simba Day moja tu unaumia namna hiyo. Akaandika kitagi cha kucheka. Wivu na choyo ni kitu kibaya sana, unaungua pekee moyoni, tangu asubuhi unatatarika, unahangaika. Akaandika kitagi tena cha kucheka, unachora tu na kuchora tu. Alafu chini yake akaandika kwamba ulitakeje sasa tukukodi uje uwe MC na kwetu, kwani hujaridhika ulivyokuwa MC kwenye kitchen party yenu. Chini kabisa Bwana Ahmed Ally akaandika kwamba kwanza nimekumbuka wewe huruhusiwi kuzungumza na mimi, mimi ni football, tafuta size yako ucheze nao. Akaandika chini kabisa Bwana Ahmed Ally anaendelea kuandika kwamba jiandae kuamka asubuhi kumwandalia bosi chai, umnyoshe kanzu yake ndo ulichobakiza. Sasa hivi unadandia kila mtu ili tukuone bado upo. Mwishoni kabisa kaandika tag ya kwamba hatujamaliza. Hiyo ilikuwa ni posti ya meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Bwana Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaendelea yeye pamoja na Bwana Haji Sunday Manara. Kila mtu amekuwa akitumia mafumbo, lakini tokea asubuhi mtu ambaye anatajwa kwamba alikuwa anaandika mambo mbalimbali ni Bwana Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akijadili mambo mengi ambayo yalitokea siku ya jana, hususan ile kauli ambayo alikuwa anazungumza meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha Simba Bwana Ahmed Ally ya kwamba hatujamaliza, hatujamaliza, na sasa hiyo imekuwa ikipita kwa Haji Sunday Manara. Sasa wewe una hoja gani juu ya hilo ambalo linaendelea? Inaonekana uvumilivu umemshinda Bwana Ahmed Ally na amekwenda kumjibu moja kwa moja pasi na kutaja jina lake, lakini mazungumzo ambayo anazungumzwa hapa ni kwamba anamzungumzia Bwana Haji Sunday Manara. Hii ni kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya katika ukurasa wake wa Instagram. Mimi ni James Ebo, cha msingi zaidi subscribe katika page yetu ya Instagram, Twitter, Facebook, kote huko usisahau kulike na kushare. Mimi nakwambia tu kuwa na usiku mwema, kwa heri.